Tarehe 30 Januari mwaka 2024, Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Lengo la kuadhimisha maadhimisho haya ni ili kuweza kusherehekea mafanikio ya huduma hizi nchini Tanzania na duniani kote, lakini pia kutathmini mikakati kwa ajili ya mwaka ujao. Tunaadhimisha kwa kauli mbiu maalum inayotuelekeza kwamba tuungane, tuchukue hatua kutokomeza magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Utakwenda kumsikia meneja programu wa magonjwa haya yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, yeye aweze kutuambia ni kwa jinsi gani ugonjwa huu unaweza kuzuilika nchini Tanzania na ni kipi kimefanyika kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama dhidi ya magonjwa haya yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Mimi ni Amos Mwakitalu, Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma. Ungana nami hii leo.
Kama nilivyokwisha sema hapo awali kwamba magonjwa tuliyo hapa kipaumbele kupambana nayo ni haya matano ambayo ni matende na mabusha, usubi, kichocho, minyoo ya tumbo na trakoma. Haya yote wanaoathirika ni kuanzia umri wa utotoni na kuona madhara yake katika umri wa mtu mzima. Ili tuweze kujikinga sasa, lazima tuchukue hatua kuzuia maambukizi. Tukianza na matende na mabusha, kinga kubwa zaidi ni kutumia chandarua, lakini kuhakikisha pia usafi wa mazingira ambayo yatazuia madharia ya mbu na hivyo vimelea kutosambaa. Hilo ni njia kubwa sana ya kujikinga, lakini tunayofanya sasa hivi ni ya kushiriki kumeza kinga tiba. Dawa aina ya Ivermectin na Albendazole huwa tunazigawa mara moja kila mwaka, hivyo jamii yote wajitokeze kila mara zinapotangazwa. Ugonjwa wa pili wa kichocho na minyoo ya tumbo, huu unaathiri sana watoto wetu wa umri wa kwenda shule, ingawa kila mtu anaweza akaathirika. Hivyo tunashauri watoto wasicheze kwenye maji ambayo yametuama na yanaweza kawa na konokono ambao wanaweza kusambaza vimelea, lakini pia watoto watumie vyoo vizuri, hasa mashuleni. Tuhakikishe watoto wanakojoa ndani ya choo au wanajisaidia ndani ya choo, lakini pia wanakwepa kwenda kuogelea kwenye mabwawa ambayo katika hatari. Lakini pia washiriki kwenye ugawaji wa kingatiba za kichocho na minyoo ya tumbo ambazo ni dawa tunazigawa mara moja kwa mwaka mashuleni katika kila jamii. Na ugonjwa wa trakoma ambao ni unaleta upofu na usambazaji wake ni wa nzi kuchukua tongotongo ambazo zina maambukizi. Tuhakikishe tuna uso msafi wakati wote, watoto wanawe uso, watu wazima wanawe uso, ili nzi asipate tongotongo za kusambazia ugonjwa huo. Lakini pia matumizi ya vyoo na upatikanaji wa maji kwenye maeneo yetu tunayoishi ili kuimarisha usafi. Na ugonjwa wa mwisho ni usubi, tunajua unasambazwa na nzi wadogo Simulium. Kujikinga, cha kwanza kama nilivyosema ni kushiriki kwenye kampeni za kumeza kinga tiba ya kuzuia usubi kila mwaka, lakini pia kuhakikisha hatuendi kufanya shughuli zetu za kilimo kwenye mito ambayo inaenda kasi na ina vimelea hao bila kuchukua tahadhari yoyote.
Lakini pia ni yapi madhara yatokanayo na ugonjwa huu na ni watu gani zaidi wapo kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu?
Zake ni kubwa sana katika ngazi ya jamii, lakini hazionekani kiurahisi pale unapokuwa na maambukizi ya awali. Zinaonekana tu baadaye wakati umeshakaa na maambukizi kwa kipindi kirefu, hasa zingine hata miaka 30. Na magonjwa haya yametambulika baada ya Shirika la Afya Duniani kuona madhara yake kwa upande wa kiafya, kiuchumi, lakini hata kijamii, ambapo watu wamekuwa wanashindwa kushiriki maisha yao au kuenjoy maisha yao kama inavyotakiwa, na hivyo kuyawekea mkakati wa kuanza kuyadhibiti, kuyatokomeza duniani. Kwa Tanzania pia imeathirika na magonjwa haya ambayo hayapewi kipaumbele. Mpaka sasa yaliyothibitishwa ni zaidi ya 20, kwa uhakika zaidi ni kama 23 hivi, na baadhi yake ambayo ni maarufu sana ni kama ugonjwa wa matende na mabusha, usubi, minyoo ya tumbo, kichocho na trakoma. Haya ni yale matano ambayo ni maarufu. Nikisema maarufu ni kwamba yametuathiri zaidi na mikakati ya kupambana nayo ni mikubwa sana, na ndio tulio hapa kipaumbele kuyatokomeza kabla ya haya mengine 10 na kitu kufuatia. Mengine haya tunaweza tukatoa mfano ni ugonjwa wa kichaa cha mbwa, ugonjwa wa homa ya malale, ugonjwa wa papasi, upele, ugonjwa wa hata kuumwa na nyoka pia, lakini minyoo ya tegu, dengu, kichikungunya, ukoma na kadhalika. Yote haya ni baadhi yake tu, ni kuyataja kwa uchache, lakini Yanaathiri jamii bila kupata kipaumbele kama inavyotakiwa. Nani anaathirika sasa katika magonjwa haya? Karibu kila mtu yuko kwenye hatari ya kuyapata, na kama tunavyojua watoto ndio wanaopata maambukizi kirahisi, kwa sababu wanazaliwa kwenye jamii ambayo ina maambukizi, basi wakipata maambukizi ndio wanaanza kukua nayo, na athari tunaziona wanapokuwa watu wazima kwenye baadhi ya magonjwa.
Naam, kama unavyoona mtazamaji, burudani hii inaashiria ni kwa jinsi gani Watanzania tuchukue hatua kuweza kujikinga na magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, namna ugonjwa unavyoingia, lakini pia wewe mwenyewe unao nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba upo salama. Burudani hii inaashiria mafanikio ya kuepukana na magonjwa haya yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Amos Mwakitalu, baki na sisi.